Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umur muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Allahumma a'idhna minan nar ya rab. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya na wasaa tena tumekutana katika siku yetu ya darsa ya kitabu chetu cha Sharhi ya Riyadhus Salihina min kalami Sayyid al-Mursalina alichokisharhisha mzee wetu mzee Al-Uthaymin. Tulifika katika mlango babu ta'dhimu hurumati al-muslimin wa bayan huquqihim, mlango unaotuhimiza kuadhimisha matukufu ya Muislamu, mtu kuchunga haki za Muislamu mwenzake, kuziheshimu, na vile vile tunabainishiwa haki za hawa Waislamu. Tuliishia wiki iliyopita katika aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayozungumzia walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Allah akituzungumza katika kitabu chake kuhusu wale ambao wanawaudhi na kuwakera waumini wanaume na waumini wanawake pasina sababu ya aina yoyote, hakika watu hao wamefanya makosa na wamejibebea madhambi ya waziwazi. Tuliona katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama wiki iliyopita, na leo tutaendelea kuziona hadithi zingine katika hadithi ya Mtume aliyetufundisha hata adabu za kutembea njiani mtu anapokuwa amebeba silaha yake, mfano ni mshale, mfano ni mkuki. Hadithi ile ilikizungumza ikisema, hadithi ya Abi Musa al-Ash'ari katika hadithi muttafaqun alayhi, Mtume akasema man marra fi shay'in min masajidina au aswaqina. Mtume anasema mtu anayepita msikitini kuna watu, au anapita katika soko kuna watu, wa ma'ahu nablun, na hali ya kwa yeye ameshikilia kitu chenye ncha kali, mfano wa mshale au mkuki, falyumsik, ashike uzuri, ashike vizuri mtu huyo, au liyakbid ala nisaliha bikaffihi, au kiganja chake kiwe kimeshika ile sehemu ya makali, an yusiba ahadan min almuslimina minha bishay'in, ili kwa ncha zile za mshale au ncha ile ya mkuki isije ikampata mtu yoyote ikamjeruhi ikamkera. Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza hivi zote, akizungumzia katika haki ya Waislamu, kuheshimu haki zao, utu wao. Vile vile haichukulini Waislamu tu basi ikawa watu wengine ni wakukerwa pia. Kwa hiyo ndio tukaja katika ile aya, wale wanayewakera waumini wanaume na waumini wanawake wamejipatia madhambi ya waziwazi watu hao. Vile vile tukaona katika ile huruma katika hadithi iliyopita, na ndipo hapo tutakapounganisha na hadithi nyingine katika hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qabbala al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib wa kana indahu al-Aqra ibn Habis. Pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alivyokuwa akionyesha upendo, huruma hata dhidi ya watoto. Alipombusu mjukuu wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hasan ibn Ali, alikuweko hapo Mwarabu wa kijijini huko, Arabi huyu Al-Aqra ibn Habis, akawa ameshangazwa sana kumbusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mjukuu wake Hasani, ambaye Hasani ni ibn Ali ibn Abi Talib wa ibn Fatima bintu Rasulillah. Hasani ambaye ni mtoto wa Ali ibn Abi Talib, Ali ambaye alimuoa binti ya Mtume Fatima Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana kwa kushangaa Akasema, tuqabbilu ya Rasulullah, Mtume unambusu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, nuqabbilu abnaana, tunawabusu watoto wetu. Yule bwana akafikia akasema, fa inna li asharatu min alauladin ma qabbaltu ahadan minhum, Mtume wewe unambusu huyu mjukuu wako, mimi nina watoto 10, haijawahi patatokea hata siku moja nikambusu hata mmoja, haijatokea na haitotokea. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimshangaa sana. Kana inda nabii sallallahu alaihi wasallam al-Aqra, pale mbele yake alipokuwepo huyu Aqra, wa huwa Arabi min zuamai Bani Tamim, na yeye ni katika watu wa wale wanadaiwa ni katika makabila makubwa makubwa ya Kiarabu ya Bani Tamim. Walghalib anna ahlu albadiyatan wa ashbahim yakunu fihim jafa, lakini kwa tabia inavyojulikana tu watu wa vijijini, wachungaji huko wanaochunga wanyama, tabia zao ni watu wenye roho ngumu, mioyo migumu isiyokuwa na huruma wala upendo wala ulaini dhidi ya ubinadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtazama Al-Aqra bin Habis aliposema mimi na watoto 10 haijawahi tokea kumbusu hata mmoja. Mtume akasema, man la yarhamu la yurhamu, mtu asiyekuwa na huruma ya kuhurumia viumbe wa Mwenyezi Mungu, kumhurumia mwanadamu mwenzake, hata mtoto mdogo ukamshika ukampenda ukampa huruma, ikaonesha ile huruma ya upendo, mtu huyo apate rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Man la yarhamu la yurham, yani anna alladhi la yarhamu ibadallah. Ndugu zangu katika imani, hapa tunatakiwa tujue sasa, yule mtu ambaye hana huruma na viumbe wa Mwenyezi Mungu, hana huruma na waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, si mtoto tu, mwanadamu mwenzako unamtizama yupo kwenye hali gani. Akiwa kwenye hali ya matatizo unatakiwa umhurumie, akiwa kwenye hali ya shida unatakiwa uwe mlaini kwake, hata kama huna cha kumsaidia unamsaidia mawazo, kwa sababu kukosa kwako huruma utakosa huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kitu muhimu kama rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Mtume akasema man la yarham la yurham, yani anna alladhi la yarhamu ibadallah la yarhamuhu Allah, huyo mtu hatopata rehma ya Allah. Wa yufham min hadha anna man rahima ibadallahi rahimahu Allah. Sasa mtu anayetaka kupata rehma ya Allah ahakikishe na yeye basi awe na huruma zaidi kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini utakazana kila siku, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin arrahmanir rahim, unamwimba Allah arrahmanir rahim, na baadaye wewe unataka ya arhamar rahimin arhamni, ya Allah nipe huruma. Lakini ukitoka nje wewe ni aljaffa, roho yako ngumu, huna huruma na watu, huna huruma na waja wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man la yarhamu la yurham. Omba utakavyoomba, lakini kama moyo wako wewe unasema mimi sijali ya watu bana, mimi na Mungu wangu tu bana, Mungu ndo ananijua, Mungu lazima anipende, ndio maana Mungu ananipa, Mungu ananipo hivi. Lakini ile rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio jambo kubwa. Ukipata rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno mpaka maswahaba wakashangaa aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul janna imru'un bi a'malihi, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, haingii mtu peponi kwa matendo yake. Sahaba mmoja akamuuliza, ya Rasulullah, hata anta? Mtume akamwambia, sahaba ile alimuuliza, hata wewe? Akamwambia ndio. Akasema wa bima, sasa tutaingia kwa lipi? Akasema birahmatihi, tutaingia katika janna ya Allah kwa nini? Kwa rehema zake.
Lazima wewe uwe na rahma, uwe na huruma kwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa uwe rahim, na ndipo pale unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalieni kila tunavyoomba, Rabbi ighfirli warhamni, Mwenyezi Mungu nisamehe na unihurumie, Mwenyezi Mungu nisamehe na unipe rahma. Ile rahma ile ndiyo funguo. Watu wana matendo sana, watu kila akitoka nje anaangalia usalafi mwenzangu hana cha salamu, mtu yuko ndevu ziko nini. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukutani na mwenzako na uso wako na nini, unatabasamu. Ule kero huko na mke wako, hakuna watu wenye kero kama unapotoka nyumbani. Zingine mtu amekerwa na mke wake, anaweza pita njiani haoni hata watu, lakini wewe yale aache kule kule. Unapomuona Muislamu mwenzako, assalamu alaikum wa rahmatullah, unamuombea amani, amani ya Allah iwe na wewe. Wa alaikum salam, ndugu yangu, umeamka salama? Niko salama bwana, inshallah Allah atusaidie, Allah atupe rahma. Lakini mtu yuko anakwenda yeye, ukimtizama utadhani Uislamu umefundisha hivyo. Uislamu hauko hivyo. Tulitoa mifano katika darasa iliyopita. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Allah. Walladhina ma'ahu ashiddau ala al-kuffari, na wale walio pamoja naye wale walikuwa ni ngangari dhidi ya makafiri. Kafiri anayekutangazia vita saa yote anakuwinda, ndio unatakiwa unakuwa mkali. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akasema, msiwapishe nchi. Wakati unapotembea njiani, sio ndio unajifanya mkarimu eti unaini, watu wanakuja wanaona wako rundu wamejaa barabarani, wewe unakaa bana, piteni bana. Muislamu hapana, wewe ndio unatakiwa unapasua wakupishe. Ashiddau ala al-kufari ruhamau bainahum, wakikutana maswahaba Allah mpaka akawasifu walivyokuwa wakikutana, salamu alaykum wa alaykum salam, wakipeana mikono, wanapeana muanaka. Ruhamau bainahum, walikifanyaje? Walikuhurumiana baina ya wao kwa wao. Ruhamau bainahum, wanahurumiana. Shehe unatuvurugia darasa kila Jumapili. Shehe ukija, kaa sikiliza darasa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama, tupo katika ile hadithi man la yarhamu la yurhamu, ambaye hana huruma na waja wa Mwenyezi Mungu, hana rahma, hana upendo, hana ulini wala rikun, hana ulaini wa yeye na wenzi wake waja wa Mwenyezi Mungu, wala hana ule moyo laini, mtu huyo ajitambue ya kwamba kwa Mwenyezi Mungu na yeye vile vile hana rehema. Angalia, wayufham min hadha anna man rahima ibadallahi rahimahullah wa huwa kadhalika faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Ndipo hata siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye huruma wenye rahma na wenzao, ndugu zao, watoto zao. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, hao ndio wanaopata rehma ya Rahman. Mtume akasema, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa, wahurumieni walioko ardhini watawahurumia walioko mbinguni. Allah atakuhurumia? Ala, kwani wako wengi? Hapana, atawatuma malaika wake wa rehma. Hata siku roho yako inatolewa, wanakuja malaika wengi wenye huruma, kisha wanakubashiria rehma, alla takhafu wala tahzanu, msiogope nyi waumini wa Allah na wala msihuzunike. Sasa arrahimuna yarhamuhum rahim. Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa fi hadha dalilu ala annahu yanbaghi lilinsani an yastamila rahmatan fi muamalati as-sighari wa nahwihim. Ndipo hapa katika hadithi hii kuna dalili ya kwamba mtu anatakiwa aitumie huruma yake hata kwa watoto wadogo na mifano wao. Wa annahu yanbaghi lilinsani an yuqabbila abnaahu, inatakikana kwa mtu yuko na wanawe, yuko na watoto wake, anacheza naye, anamuonyesha upendo wa kumbusu. An yuqabbila abnaahu, awabusu watoto wake.
Wa abnau banatuhu wa abnau abnauhu, hata wajukuu zake, watoto wa mabinti zake, watoto wa watoto wake wa kiume anakuwa nao. Upendo wewe, wale watoto wameshakuwa wakubwa, wakikuzalia wajukuu, unapenda wale wajukuu, unacheza nao, unawabusu. Yukabiluhum rahmatan bihim, kuwabusu kwa kuwaonyesha huruma. Na vile vile sisi waktidau bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tuwe hivyo hivyo. Ama ma yafaluhu ba'du an-nas min al-jafaa wal-ghilza binisbati lis-sibyan, ama watu ambao wanafanya roho ngumu, wao wakimuona mtoto yuko kama yeye kamkunjia uso, anakuwa mkali kwake yeye. Fatajiduhu la yumakkin sabiyahu min an yahdura ila majlisi, unawakuta watu wa namna hii, baba akishafika hata watoto wake hawawezi wakasogea katika kikao pale nyumbani, wakaja baba au wakaja babu, wakafurahi naye wakacheka nao. Kaingia baba, kaingia simba hapa. Lakini hata simba na watoto wake anacheza nao, hata chui na watoto wake anacheza nao. Lakini mtu anaweza kufika yeye na watoto ni mbali mbali. Unaishi katika mtaa kama huu, kuna vijukuu watoto wengi tu, unapita kuna watu wanapita, watoto wanajificha. Wakati mtu mwingine anapita, babu, babu shikamoo, babu salamu aleikum, alaikum salamu, amjambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapita, anakuta watoto wanacheza, anawaambia salamu alaikum, watoto wanaitikia alaikum salam, na kuwasalimia na kumpenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapita. Sasa haya hapa ikaonyeshwa ya kwamba watu ambao tabia hiyo ni Arabi. Mtume aliwatolea mfano wale watu kule kwao, lahumul jafau fi qulubihim, wana roho ngumu, wana mioyo migumu katika ile mioyo yao. Utawakuta watu hao ambao wanakuwa na roho ngumu hata katika watoto hawawezi kuja kwenye majlisi zao. Wa an la yumakkina sabiyahu min an yatluba minhu shay'an, mpaka unakuta mtoto ana shida, hata daftari shuleni, kalamu, anashindwa kumwendea baba, nitamwendeaje? Angalia baba alivyokaa pale, akimuona tu mtoto, nataka nini? Kwenda kwa mamako, ukija ukae hapa, kaa hapo ulale. Hapana, mtoto mpaka ana haja, ana shida, anataka hata kuuliza, mtoto anashindwa kuuliza. Hiyo ni tofauti kabisa katika tabia za Waislamu. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatakiwa wawe na rahma. Tuna mifano mingi ukirudi humu mwetu katika tamaduni zetu. Hao watu Mtume sasa alikuwa anawazungumzia ahlul badia, watu wale wa vijijini huko ambao ni wachungaji wanaoishi kipekee yao. Mtu ana boma lake, yuko mbali na wanyama wake. Yeye akiamka asubuhi tu anaanza kuitana na watoto, fulani, toa mbuzi kule, peleka kule, wewe angalia mbuzi ile anaenda kwenye shamba za watu, kelele. Mtoto anakwenda kule, hana muda hata kuja kusalimiana na baba yake. Rudi mpaka hata hivi leo hivi leo tembea, sisi tunaenda vijiji vya kwetu, tuna makabila mchanganyiko huko, lakini hata huku tukipita tu, wewe angalia hata Wamasai walioko hapa mjini, kama nyinyi mnaishi hapa na Wamasai hapa, hana tabia kukaa na mtoto hapa. Sisi tunatoka na watoto wetu ndio msikitini, unamwacha kama mtu ana gari yake, anamwacha mtoto acheza na gari, anamwacha na funguo na nini hivi. Angalia hao Wamasai wanataka kukata majani hawa na baskeli zao. Sisi bado tuko nao jirani. Baskeli ile mzee haigusi, mtoto asogee pale. Mtoto Masai asogei. Hiyo fimbo atakayekula. Yaani ile tabia ya upendo. Akienda naye bado dukani. Anaenda dukani kuna kitu ananunua, peleka kwa mamako sasa. Usipofikisha utaona. Ndiyo tabia za hao Arabi. Aljafau fil qulub. Uislamu hauko namna hiyo. Tumuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana nabii sallallahu alaihi wasallam yawman min al-ayami sajidan. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa anasalisha watu, tena akiwa amefikia katika sijida, fajaahu al-Hasan au al-Husayn farakiba alayhi, alikuja mtoto mmoja katika wajukuu zake Hasan au Husayn, ja'alahu farakiba alayhi. Mtume wakati amesujudu, mtoto wakati amesujudu, akaja Hasan au Husayn akampanda hapa kichwani, akakaa huko mgongoni. Ina maana akiamka pale katika sijida namna hii atamwangusha Kwa kichwa kwa huko nyuma, ukatamtupa huko nyuma huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunyanyua kichwa chake. Yule mtoto alipanda mgongoni mpaka tafsiri inasema ja'alahu rahilatahu, utazani amepanda katika mnyama wa mgongo wa mnyama, alafu kamejilaza pale, lakini sasa kameelekea huko nyuma. Bora kungekuwa amekuja kwa nyuma kakapanda, lakini kwa nyuma mtume alikuwa amesujudi. Sasa kamepandia kwa hapa, mtume akinyanyuka kichwa kitakuwa chini kule, miguu itakuwa juu. Nini alifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hali ya kuwa yuko anasali? Fa atala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sujuda, mtume alirefusha ile sijida, hakunyanyuka, mtume aliendelea na tasbih pale. Falamma sallama, mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kutoa salamu mwisho wa sala, katoto kale kamekaa kakateremka, mtume akanyanyuka akamalizia tahiyatu yake. Alipotoa salamu, qala, akawaambia inna ibni irtahlani wa inni karihtu an aquma hatta yaqdiya nahmatahu. Jamani, mliona nilichelewa, kuna sijida moja nilichukua muda mrefu. Katoto kangu haka, Waarabu mjukuu anaweza kumuita mtoto, mtoto wa mtoto wake, mtoto wa mtoto wake, mtoto. Anasema katoto kangu haka kalikuja kakanifanya mnyama wake, kalinipanda, nikashindwa kunyanyuka, nikamwachia mpaka amalize hiyo starehe yake, haja yake ile. Kamekuja kamepanda, akakuona bwana babu haamki, kalivyoteremka kaniangalia, na mimi ndio nikaamka. Haikusababishi akatoto kananiharibia sala yangu, sio kananifanyaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam huyo. Sisi leo mtu anaswali, mtu akitaka kukatisha mbele yako, unatakiwa umfanyaje? Unatakiwa umzuie. Rika gani la kuanza kuzuiwa? Mtu gani anaanza kuzuiwa? Rika la mtu aliyejitambua. Hawa watoto wadogo unamzuia tu, pia anaweza kuwa anakuja, lakini kuna saa unamuona yuko mbio, ukimzuia atafanyaje? Ataanguka tena, ndo atagaragara zaidi. Mwache ile spidi yake itakapoishia. Wewe yule mtoto kama anakuja tu taratibu, unamzuia. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akiwa anasali anasoma, akakaa anakuja katoto ka kiume kadogo dogo kanakuja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaashiria, kanakuja kaashiria kale ka kiume kalivyoona kanaashiriwa, kakapiga breki karudi zake. Sijui ni funzo au si mafunzo. Baada ya muda mtume anaendelea kusali, kakaja katoto ka kike. Sasa akiwa anasali anakafanyia hivi ili kasije kafanyaje, kasije kapite mbele yake. Kale katoto kakaja kakapita kakaenda zake. Mtume sallallahu alipomaliza kusali, alipotizama akasema, inna kaidakunna adhim, hakika nyinyi wanawake vitimbi vyenu ni vikubwa sana. Angalieni kijana wa kiume fatinun, ni nani? Ni mtambuzi, ana akili. Nilipomzuia amezuilika. Lakini haka kakike kamefanyaje? Kamekuja kenyewe, hakajaelewa hapo vikorofi vina vitimbi kimepita, lakini hajamkimbilia ende akamzuie. Wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa mtu mzima sisi tunavyohitajika, mtu mzima anavyokuja unamuona anataka kuja kabisa, unajaribu kumzuia tena, unakaza mkono, kaza mkono kabisa, unamzuia. Unaona mtu anataka kwenda tu, lingine alijielewa, unamzuia, unaona alijielewi, msukume, unaambiwa msukume. Tulikuwa tunasoma katika mwaka fulani huko nyuma, tulipita miaka mingi sana. Yule mtu bahati mbaya hata ukamsukuma, yani kwa tumemzuia aelewe, ukamsukuma akaanguka, kifua yake kamkutia kule, wewe utakuwa huna hukumu ya kuua, kwa sababu ulikuwa katika swala na sala inakuamrisha umfanyaje, umzuie. Lakini eti umekaa tu jamaa kapita hapo ukamsukuma, akifa huyu jamaa kama ni bahati mbaya, unakwenda kifo cha bahati mbaya, lakini utalipa dia. Tumetoka nje ya mada kidogo, tupo katika sehemu ya huruma. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali, kaja mjukuu amempanda hapo mgongoni, amemwacha. Lakini kama amekuja katika mazingira labda ni hapa ulikuwa umekaa tahiyatu, basi utamchukua unamweka vizuri. Angalia, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali. Nani yule alikuja? Yule kijana kwa sababu alikuwa bado mdogo. Alipokuja akasimama upande wake wa kushoto, Mtume anasali ile asali naye. Mtume alichofanya ni nini? Alimshika, akamzungusha, akamleta, akaja akamweka upande wa nini? Wa kulia. Lakini yote bado ni upendo na ni mafunzo bado yakiwa pale ndani ya sala. Hiyo yote ni nini? Huruma.
Na upendo kwa hawa watoto. Lakini mtu anamuona mtoto anakuja hapa, ndo tumeona hapa mtu fayantahiruhu wayuzajiruhu, mtu anakuwa ni mkali. Wewe unafanya jambo msikitini, mtu anakuwa mkali, toka, anamkemea. Ghalidhul qalb, la kweli wanasumbuaga ni watoto, acheni usumbufu, acheni kelele. Mwalimu wao yuko, mzazi yuko, kama umefikia ile sehemu ya taadibi, umri wa taadibi, tutachapa, amsikie, unajua sumbua sumbua hapa, mnatakiwa mje mswali hapa, lakini sio mfanye hivi. Wanafinywa finywa hapa, wanajua kumbe ukicheza ni vibaya, lakini kwanza wanakatazwa, wakinyamaza wananyamaza, lakini sio ndio mkiwaona tu nyinyi toka toka toka, sasa kwa mtu wanapewa mafunzo, baadaye imeshindikana, kama nyinyi ndio wakuja kutusumbua tu, hebu ondokeni tu, nini mkacheze kule msikitini, sio sehemu ya kufanyaje ya kucheza. Yote inaenda bado. Kwa nini? Unafundisha, unawatoa, hata kama ni kuwatoa, kama ni muda watu labda wanasali sala ya tarawih, watoto ndio wanakujaga wengi kucheza, kama kuja na mazazi wao, lakini hawataki kuswali, lakini kama wakiwa katika safu huku nasali, ni wa kwako, ni wa mwenzako, mtoto ni wa kwako, unamshika, unamweka vizuri, unamweka vizuri mpaka mnaenda nao. Kuna hadithi zimekuja nyingi za uongo. Janibu sibyanakum masajidana, kuna hadithi zimekuja hivi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema janibu masajidakum sibyanakum, waepusheni kabisa, waekeni mbali watoto zenu na misikiti yetu. Yani watoeni kabisa watoto wasije msikitini. Janibu sibyanakum masajidana. Hizi hadithi ni katika hadithi za kutungwa za uongo. Mtu mmoja tu ameamua tu kukereka, anaamua kwa maneno si ya Kiarabu tu, anaamua tu anakala Rasulullah, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, toeni watoto misikitini mwenu. Kisa nini? Naambia mnaona watoto wanavyosumbua msikitini. Hadithi ya Mtume iko, watoto hawataki msikitini kabisa. Watoto hawataki msikitini kabisa. Kama kweli kuna mzazi ataonekana mtoto wake tayari huyu hata akili zake haziko sawa, akija hapa msikitini ni vurugu, unaambia a. Na ndio maana saa zile tutaanza kuchagua rika. Mtoto anatakiwa aanze kwenda msikitini akiwa na miaka mingapi? Na ukumbuka pale miaka mingapi mtoto anatakiwa aanze kwenda msikitini? Miaka 7. Lakini inawezekana wewe mzazi ndio mwalimu, mwalimu anakaa hapa na chumba chake kiko hapa. Mwalimu kata anaswalisha katoto kametoka kana miaka 3 4. Mtamzuia huyo? Huko nyuma karibu na msikiti. Hata ukitoroka katoto kanaangalia babu yule kaingia. Na kenyewe anafanyaje? Kanakuja, basi mnakashika vizuri. Watoto wa kizamani miaka 7, miaka 10 watandikwe kabisa kwa kwenda msikitini. Hawa wadogo wadogo tukionekana kama ni wameshindikana, naambia huyu sasa usimlete, hebu muache asogee sogee mpaka aanze kujitambua. Ukimwambia tulia, anatulia. Tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man la yarham la yurham, mtu anatakiwa awe na huruma hata li auladi sighar, hata kwa watoto wadogo. Sio mtu anakuwa jafaa, anakuwa mkali, anakuwa hivi. Hapa shekhe mpaka akasema wala an yumakkina sabiyatun min an yatluba minhu shay'an, mtu anaweza kuwa mkakali, mkero nini na watoto mpaka mtu anashindwa hata mtoto wake hata mjukuu wake kumuomba lolote, kumweleza kitu chochote. Wa idha raahu inda rijali intaharahu, hata yule mtu akiwa tu katikati na watu wengine, labda yule mtoto ametumwa haja muhimu hata kutoka tu huko nyumbani, mtoto anamwangalia babu yake yuko wapi, anaanza kuja tu, babu anaanza kuwa mkali au baba anaanza kuwa mkali, kumbe yule mtoto ametumwa haja, yeye kwa sababu yuko na watu, wewe unakwenda wapi? Rudi huko babu, nimerudi, nitakukuta huko. Anamkemea, ambapo inaonyesha sio mapenzi katika Uislamu, si tabia ambayo inakuwa ni tabia nzuri, tabia ya huruma, tabia ya ulaini. Fa hadha khilafu sunnati wa khilafu rahma. Mtu akiwa anakemea watoto, kuza watoto bila ya sababu, bila hivi na vile, hiyo ni khilafu na sunna. Sunna ni upendo na watoto. Huruma hiyo, wa anna dhalika sababu lirahmatillahi azza wa jalla, nas'alu llaha an ya'ummana wa iyyakum birahmatihi wa lutfihi wa ihsanihi. Alipomaliza katika hadithi iliyopita, japo analeta hadithi nyingine inafanania kama hiyo, akasema Mtu kuwa na huruma ni sababu ya kupata rehma ya Allah, na huruma ya Allah tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa sisi sote, Mwenyezi Mungu atujalie rehma yake, atupe na huruma zake ndani ya mioyo yetu, na Allah atujalie upole na tuwe ni katika watu wema. Hadithi nambari 5 katika mlango huu, babu ta'dhimu hurumati almuslimina wa bayanu huquqihim, katika mlango unaotuamrisha kuheshimu matukufu ya Waislamu vile vile na kubainisha haki za Uislamu. Bibi Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema kadima nasu min al-a'rabi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalu, kulikuja siku moja watu kutoka shamba huko, Arabi, kutoka vijijini huko. Walipokana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasikiliza Uislamu, Uislamu unasema nini? Wakaja wenyewe watu wanauliza maswali ya dini, wao wakauliza swali kama vile wamenong'onezana, hebu waulize hawa watu huko mjini vipi? Waliuliza faqalu, hapa inaonekana ni wengi wale waliokuwepo katika yale masomo, kama walinong'onezana jambo fulani, waulizwe ile swali waliliona ni muhimu sana. Eti wakauliza, ya Rasulullah, atuqabbiluna sibyanakum, hivi Mtume, nyinyi watoto zenu huwa mnakaa nao, mnacheza nao, mnawabusu? Faqala, Mtume akawaambia naam. Mtume akawaambia ndiyo. Qalu, wakasema lakinna, angalia wanaongea kwa mtu anazungumza mmoja lakini anazungumzia jamii. Akasema sisi kule shamba hilo jambo hakuna, lakinna, lakini sisi wallahi ma nuqabbil, sisi wallahi mtoto hatuwezi kumbusu mtoto, tunakakana katoto na cheza na katoto, wallahi ma nuqabbil. Wanaapa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi huko vijijini hiyo tabia hatuna. Kwanza ni kitu ambacho hakiwezekani, mtoto hivi. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alichowaambia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awa amliku in kana Allahu naz'a min qulubikum arrahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yaani mimi siwezi kuwamilikia nyinyi jambo lolote. Kama Mwenyezi Mungu ameondoa huruma katika mioyo yenu, basi mimi na nyinyi siwezi nikachukua huruma niichomeke namna gani. Nyinyi inaonekana sio watu wa rahma, mimi similiki. Kama mtu huna huruma, mnauliza kabisa swali la kwamba na mnasema bado wallahi, eti tunaapa kwa Mwenyezi Mungu, lakini wallahi ma nuqabbil, lakini sisi wallahi hatumbusu mtoto. Mtume akasema wallahi siwezi kumilikia nafsi zenu na nikaziwekea hizo, ni nyinyi wenyewe juu yenu. Mwenyezi Mungu ameondoa rehma katika mioyo yenu. Hivi kama mtu huna rehma katika moyo wako, wewe unachotarajia nini mbele ya Allah? Maiti zote zinakaa tu, ukikaa uombee maiti, ukienda katika sala ya maiti, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa akrim nuzula. Yani kitu tunachokuombea ni rehma, rehma kubwa, tunakuombea msamaha na uhurumiwe zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kuendelea hadithi nyingine, hii ni hadithi nambari 226 katika kitabu cha Riyadhu Salihina au katika mlangoni hadithi ya 5. Hadithi ya 6 inazungumza swala hilo hilo. An Jarir ibn Abdullah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man la yarhamu nnasa la yarhamuhu Allah. Hadithi muttafaqun alayhi. Ile hadithi nyingine ilizungumza man la yarhamu la yurham. Hii inakuja man la yarhamu nnas, mtu ambaye akitembea barabarani, akiishi na watu, hana rahma na watu, hana huruma na watu, la yarhamuhu Allah, huyu bwana hata mumuombee mtakavyomuombea hana rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ili ziendelee kufafanuliwa hizi hadithi. Hadithi nyingine, hadithi ya 7 imepokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyoipokea Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume akasema idha salla ahadukum linnasi falyukhaffif, pindi anaposwalisha mmoja wenu kuwaswalisha watu, basi mtu huyo aifanye sala yake hafifu, aipunguze, asifanye ndefu sana wala sio fupi sana, aiweke sala mukhaffaf, iwe kati na kati, hafifu. Fa inna fihi mudhaifa, kwani wanaoswali nyuma yake wako watu madhaifu wa miili, wasaqima, na wako watu wengine ni wagonjwa wa miili, walkabira, na wengine ni watu wazima, hawawezi kusimama muda mrefu.
Wa idha salla ahadukum li nafsihi, na mtu anaposwali yeye mwenyewe, falyutawil ma shaa, arefushe swala yake vile atakavyotaka. Hadithu muttafaqun alayhi. Wa fi riwayatin wa dhal haja, katika riwaya nyingine mtu apunguze sala kwa sababu kuna watu wamekuja wana shida zao mbalimbali. Mwingine amekuja tu aswali jamaa mara moja, labda ana safari, anataka akimbie kwenda hospitali, amekuja ameacha kazi yake, ni kazi ambayo akikaa muda mrefu itakuwa ni yenye kuharibika, basi sala iwe ya kati na kati. Katika hadithi hii ya kwanza hapo ambapo imezungumzia kuhusu ya wale Aarabi waliokuja wakasema, wallahi sisi hatuwabusu watoto zetu. Mifano tumeitoa kama hiyo iliyoko hapo nyuma, lakini katika tafsiri kwamba hawa ahlul badi hao al-Arabi hao watu wa huko vijijini Arabi hao, la siyama ru'ata al-ibli minhum, wengi wao wakiwa ni wachungaji hao wafugaji wanaoitwa. Fa inna indahum al-ghiltatu wa shiddatu ma yaj'alu qulubuhum kalhijara, tabia yao mioyo yao ni migumu, mpaka tunaambiwa wana mioyo migumu, ni wakali, mioyo migumu kama mawe. Nasalullah alafia, Mungu atujalie sisi, atupe afya njema na msamaha wake, kwa sababu wale kabisa wanaapa mbele ya Mtume, sisi hatuwezi kubusubusu watoto sisi. Hii imetolewa maelezo, na kwa sababu imekuja hadithi huko nyuma tumeshaelezea. Tunaendelea tu mbele katika dalilu ala anna Allah ta'ala kad anzala fi qalbi al-insani rahma wa idha anzala fi qalbi al-insani rahmatun fa innahu yarhamu ghaira. Kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mwanadamu Mwenyezi Mungu amemteremshia huruma katika moyo wake. Kama umepewa kifungu cha huruma katika moyo wako, basi unastahiki na unastahili utoe huruma dhidi ya viumbe vingine vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili na wewe upate rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha rahima ghayrahu rahimahu Allah azza wa jalla, kama fi alhadithi thani hadithu Aisha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man la yarhamu an-nas la yarhamuhu Allah. Alladhi la yarhamu an-nasa la yarhamuhu Allah, wal muradu bin-nasi an-nasu alladhina hum ahlu ar-rahmati kal-mu'minin. Lakini ni watu aina gani wanaotakiwa kupewa kipaumbele katika unapokutana nao wape huruma? Watu hao, kundi la kwanza ni waumini, waumini wa Kiislamu, wa ahlu dhimma wa man shabahahum. Hapa kuna sehemu ya pili ambapo sio Waislamu, wanaitwa ahlu dhimma. Tunaishi na watu wa dini nyingine za aina yoyote, lakini watu hao tuko nao na ahadi, na tunavyoishi hatudhuriani, wao hawatudhuru sisi wala sisi hatuwadhuru wao. Hao ndio wanaitwa ahlu dhimma. Lakini Sheikh akaendelea kutoa ufafanuzi akasema, wa amma al-kufaru al-harbiyuna, ama makufari ambao wako dhidi yetu sisi kivita, hatupendi, wanaona sijui watufanyaje. Akimwona Muislamu anamchukia, ingelikuwa kuna uwezekano angemkatakata mfyeke fyeke. Tunaishi pamoja, wewe ukiwa balozi Muislamu tu basi yule kafiri mwingine Muislamu nini anakuja kwenye uongozi hapa? Yaani mtu huyo. Na tupo katika mikataba ya kwamba hii ni nchi ya kidemokrasia, mfano nchi zinaishi watu nchi za kidemokrasia. Mtu ambaye ni kafiri harbiyuna, ni kafiri lakini anatupiga vita, anafanya nini? Mtu yule haina haja ya kumtakia rehma wala kumhurumia, litakalompata wewe ni kuchekelea. Na hilo mtu anaweza akasema ala, inakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa na masahaba zake, akawa anazungumzia kuhusu ya kwamba anawafundisha, mkipita katika makaburi ya Waislamu fad'u lahum birrahma, waombeeni nini? Rehma mkipita katika makaburini. Nafika pale na zile dua zinajulikana, lakini bado mtawaombea, Allahumma ighfir lahum warhamhum waafihim wa'fu anhum. Mnawaombea nini? Rehma. Sahaba mmoja akauliza mkono, akanyanyua mkono anauliza, wa fi quburi al-kufari, je, tukipita katika makaburi ya makafiri tunasema nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fad'u lahum an-nara, mkipita waombeeni moto ukolezwe zaidi. Mkipita katika makaburi ya makafiri, sio tu unapita katika makaburi yoyote wewe ukiangalia tu Unasema ya ahla diyari minal mu'minina, sijui eti nyumba za waumini mliolala. Ni yapi? Majumba ya waumini yanajulikana, makaburi ya waumini. Nyie mmetangulia na sisi tuko nyuma yenu. Inshallah Allah akijalia tutakutana na nyinyi, tunawaombea Allah awasamehe na Allah awape rehema. Lakini mkipita kwenye makaburi ya makufari, Mtume ametuamrisha tuseme nini? Fad'u lahum annar, waombeeni nini? Moto uendelee kuwachoma zaidi. Ndipo hapa hayasemwi hivyo hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani kuhusu habari ya makafiri, waumini tunatakiana rehma na ahlu dhimma ambao tunaishi nao si Waislamu, lakini kwa mikataba ya amani na uzuri, na hatuwekiani chuki wala hatutakiani mabaya. Hata Mtume sana sana alipokuwa Madina alikwenda kupambana, walitoka wale Mayahudi wa pale, wengine watu wa Madina walikwenda kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa wasio Waislamu. Wanasema akipigwa huyu Muhammad, wale wakija huko na sisi tutadhurika. Walitoka naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu kama hao walikuwa na mikataba ya pamoja. Lakini makafiri, Mtume sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alaihim. Muhammad, wapige vita wale makafiri ambao wanakupiga vita wewe. Jahidil kuffara wal munafiqina, hata wanafiki wa Kiislamu ambao wanaungana na wale makafiri dhidi yenu Waislamu. Yaani mtu anatoka yeye ni Muislamu lakini kumbe ni mnafiki. Akiona Waislamu wanachochea, wanapigwa, wanafanywa nini, yeye anakaa anachekelea, anasema ah, Uislamu naye umezidi kiherehere, wache ivishie vipigwa pigwa Viislamu vipigwa pigwa. Humu humu tuko watu wengine wanaweza kuja ukaona mtu anamshangilia mkafiri, nchi nyingine inaenda kumuonea mwenzake na ni makafiri, Muislamu amekaa anachekelea. Unachekelea uonevu na dhulma. Wamenyoshwa, wamefanywa hivi Muislamu. Wanaodhulumiwa nani? Waislamu. Wa Palestina, Syria, sijui wapi wapi huko, nenda Libya, Muislamu, Muislamu, Muislamu sehemu nyingi, Sudani, wapi wapi. Mashirika yameshika habari haya, yanaweka habari za uongo, Boko Haram, Islamic State, hakuna Jamaatul Muslimina, hakuna. Wako makafiri wale ndio wamekaa pale wanajivika nguo za Uislamu kuonekana Waislamu wanakwenda kuua watu, lakini sivyo. Waislamu vichwa vyetu vimefunikwa. Sasa hapa Allah anawazungumza watu ambao sisi hawahitajiki kutakiwa rehma. Ya ayuha nabiyyu jahidil kufara wal munafiqina, wakiwachokoza hao makafiri wapigeni, wal munafiqina, na wanafiki, waghluz alaihim, na muwe wakali dhidi yao na juu yao. Hakuna kupigana siku hizi, lakini ndio maana tunaona kuna media mashehe wameamua kutoka na kuwasema ukafiri wenu unawapeleka mbele, unafanya hivi unafanya hivi, tuwaunge mashehe mkono. Wa maawahum jahannam, kwa sababu hao makafiri wanafiki na washirikina makazi yao ni motoni, katika moto jahannam. Wa bi'sal masir, na marejeo yao ni mabaya mabaya sana. Vile vile hii huruma hii tunayotakiwa sisi sio kwenye ubinadamu tu na wanadamu wenzetu ambao tunaishi nao. Huruma hii inatakiwa kadhalika aidan rahmatun ad-dawabi wal bahaim, fa innaha min alamatin rahmatullahi azza wa jalla lil insan. Huruma inahitajika mpaka kwa wanyama. Wanyama hao tunaoishi nao, hata tusioishi nao, lakini huruma kwa mnyama, analiwa haliwi, labda mnyama adui, anakuja mnyama adui, saa zile hakuna huruma tena kwake huyo mnyama. Sasa adui, mnyama anataka kukuzuru, simba anataka kuwazuru, ah, bwana yuko peke yake, tusije tukamuua, tumpisheni pisheni, anaondoka na mtoto, ah, tumhurumieni. Hapana, labda adui. Lakini wanyama wengine wa aina yoyote, hata kuna hawa mbwa tu wa mtu anapita, hawa mbwa wakipita hawa, mtu anaweza kuchukua jiwe, huyu mbwa kumbe ametoka tu nyumbani kwao, anaenda zake pale pale kwenye lile jalala, hajaja mlangoni kwako, hajaja kunusanusa vyombo, mwache tu kama anapita zake. Haya mambwa koko na mbwa kichaa hawa, kama mbwa kichaa, amri ya Uislamu tunatakiwa tumuue, kalbul aqur, yule anauawa kabisa. Mambwa koko yana mazoea, utaacha vyombo nje, haya ndio toka umpige. Na mbwa akipigwa mara tatu mara nne sehemu anaenda.